Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 2025, nikukaribisha tupate kujuzana yale yote makubwa yaliyoandikwa na kusheheni katika habari za michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusa siku hii ya leo na kuyadodosa. Unaambiwa Msimbazi Simba licha ya kufanya mabadiliko ya wachezaji 6 katika kikosi cha kwanza, wameendeleza ubabe mbele ya Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha Kaluta kwa ushindi wa goli 3-0, huku kubwa zaidi ni hat-trick, yani mabao matatu yaliyofungwa na Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli. Unaambiwa Simba Sports ni kama imetuma salamu kuelekea mchezo wake dhidi ya Young African utakaochezwa siku ya tarehe 8 siku ya Jumamosi wiki hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hiyo ni kwa upande wa Simba Sports, lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba Sports inaendelea kuimarika katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na nitakwenda kuwajuza wapenzi na mashabiki wa Simba tutegemee nini kuelekea mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA, lakini pia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tutakwenda kuangalia pia upande wa pili Young African baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mashujaa dhidi ya Pamba Football Club. Unaambiwa wapo tayari kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba, huku kocha wa kikosi cha Young African akiendelea kutupia lawama uwanja wa CCM Kirumba ambao haukuwa rafiki kwao kupata ushindi wa zaidi ya goli 3. Lakini habari nyingine kubwa kimataifa siku hii ya leo katika mwendelezo wa kombe la FA pale nchini Uingereza, Manchester United atakuwa akimenyana dhidi ya Fulham, huku Nottingham Forest yeye atakuwa akipiga dhidi ya Brighton and Hove Albion. Bila kusahau michezo mingine ya ligi kuu pale nchini Hispania itaendelea siku hii ya leo baada ya siku ya jana Real de Madrid kupoteza goli 2-1 dhidi ya Real Betis katika mwendelezo wa ligi kuu pale nchini Hispania. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza mtazamaji wa West TV. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa juu kabisa nakwambia Mirodi aitengea Simba siku mbili. Huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Young African, inasemekana ameitengea Simba Sports siku mbili kubwa, siku mbili za jasho na damu kwa ajili ya kuimaliza Simba Sports katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Young African atahitaji ushindi ili kuendelea kujikita katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba Sports naye atahitaji ushindi ili kupunguza gap, kwa sababu mpaka sasa Simba ana michezo 20, alama 54, huku Young African yeye ana michezo 21 na alama 58, na endapo Simba akishinda mchezo wake ya kiporo basi atakuwa alama moja nyuma ya Young African. Kwa hiyo atahitaji kupata ushindi katika mchezo wake dhidi ya Yanga ili akija kushinda pia na mchezo wake wa kiporo awe ana alama nyingi zaidi alizompita Young African. Na habari nyingine hapo naambia kombe la FA siku hii ya leo ni Brighton and Hove Albion watakuwa ugenini dhidi ya Newcastle United, lakini pia Manchester United atakuwa pale katika matofali ya kuchoma, yani Old Trafford, kumenyana dhidi ya Fulham majira ya saa 1:30, huku Arsenal wanaambiwa Arteta Kimmich wapo mezani kumalizana ili Kimmich ajiunge na kikosi hicho cha Arsenal the Gunners. Lakini La Liga, yani ligi kuu nchini Hispania, siku hii ya leo itaendelea katika uwanja wa Compans majira ya saa 12 na dakika 15 usiku, ambapo Barcelona atakuwa akiwakaribisha Lile Sociedad. Lakini habari kubwa nyingine ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba, ndani ya mnyama Simba. Unaambiwa mnyama Simba ameendelea kuunguruma huko Arusha, anakwambia Coastal Union 0 Simba Sports 3, aeleza sababu wakishusha kipigo. Mukwala apiga hat-trick, huku Mpanzu anakwambia waleteni na wataka, waleteni na wataka. Bana Elie Mpanzu anakwambia waleteni Yanga anawataka. Ubora wa Elie Mpanzu tangia ajiunge na Simba dirisha dogo umeendelea kuwa tishio sana katika vilabu vya ligi kuu Tanzania bara, huku Simba Sports mchezo unaokuja atacheza dhidi ya Young African. Huku katika mchezo siku ya jana Elie Mpanzu akihusika katika magoli mawili, akitoa pasi ya goli la pili, lakini pia akipiga mchomo ambao ulimshinda golikipa na kuutema. Mwisho wa siku Steven Desse Mukwala akaumalizia na mchomo huo kuwa goli. Kwa hiyo Elie Mpanzu anakuambia waleteni na wataka, waleteni na wataka. Unaambiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Elie Mpanzu anakuambia kwa ubora wake kwa sasa ni asilimia 70 tu, na huenda asilimia hizo zikaongezeka katika mchezo wa dabi dhidi ya Young African. Lakini msimamo wa ligi kuu Tanzania bara huu hapa kwa sasa, Young African michezo 22 alama 58, Simba Sports michezo 21 alama 54, Azam FC michezo 22 alama 45, huku Singida Black Stars michezo 22 alama 44. Baada huu ndio mwendelezo na huu ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti Habari Leo, habari kubwa ukurasa wake nyuma, habari za michezo, anakuambia Simba ya Eduwaza Coastal Union pale Sheikh Amri Abeid Kaluta kule Arusha baada ya kuichapa goli 3-0, magoli yote ya Simba yakipachikwa kimiani naye Steven Desse Mukwala ni striker refu kuliko goli according to, yani kutokana na maneno ya semaji la CAF yani Ahmed Ally. Huko siku ya jana baada ya kiwango bora cha mwendelezo cha Elie Mpanzu, Ahmed Ally ameweza kumpa jina jipya Elie Mpanzu na kumuita Volcano. Kama unavyojua Volcano bana, huyo ndo amepewa Elie Mpanzu kama jina lake jipya kwamba yeye ni Volcano. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo atakwenda kuwachoma sana wapinzani msimu huu. Lakini habari nyingine nakwambia kazi ipo kombe la shirikisho. Unaambiwa kombe la shirikisho almaarufu kama CRDB Cup unaambiwa itaendelea hatua ya 32 bora, huku Yanga wao watakuja kukutana na TMA, huku Yanga watakutana na Coastal Union, huku Simba akikutana na TMA. Lakini pia Tabora United yeye atakwenda kukipiga dhidi ya Kitayose. Bwana, huu ni mwendelezo wa ligi kuu ya ligi ya CRDB Cup katika hatua ya 32 bora, na michezo hiyo itachezwa katika viwanja tofauti tofauti katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na gazeti la Habari Leo, habari nyingine nakwambia Hamdi alalamikia uwanja wa CCM Kirumba. Unaambiwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga amelalamikia kwamba ni sababu ya wao kupata ushindi wa goli 3 wakati ilibidi wapate ushindi wa goli zaidi ya 3. Manchester United Fulham kueleweka leo katika ligi ya FA pale nchini Uingereza, Manchester United akiwa nyumbani. Lakini unaambiwa 3-0 ni Simba iliifunga Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliopigwa mkoani Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Lakini ujenzi kijiji cha michezo kutumia bilioni 459. Simba hii ya moto, Mukwala apiga hat-trick katika mchezo dhidi ya Coastal Union ambao walikuwa kifuani wamevaa chapa ya GSM, mdhamini mwenza wa Da Young African. Kwa hiyo Simba walikuwa wanaona kama wanacheza na Da Young African katika mchezo huo, lakini kocha Yanga atupa kombora Msimbazi, Kaseja akoshwa kasi ya Simba kimataifa.
Gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa ukurasa wa nyuma, habari za michezo, anakuambia uwanja wa michezo wa kisasa kujengwa Singida. Singida nao wamefikiwa, unaambiwa uwanja wa kisasa kujengwa huko baada ya mikoa kama Arusha, lakini pia bila kusahau Dodoma. Sasa unaambiwa ni zamu ya Singida, nao uwanja wa mpira wa kisasa utajengwa huko. Lakini Mukwala aibeba Simba baada ya kupiga goli 3. Mnyama Simba akiondoka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Lakini Tekeleza haijashinda mchezo wowote ligi kuu pale Zanzibar baada ya mzunguko wa 20. Kikosi cha Tekeleza unaambiwa hakijaonja ushindi mchezo hata mmoja katika ligi hiyo ya Zanzibar. Lakini agizo la Dr. Samia laanza kutekelezwa ujenzi wa ukumbi kwa ajili ya ndondi, ukumbi wa kisasa, ukumbi wa kimataifa. Unaambiwa agizo hilo limeanza kutekelezwa. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa anakuambia Rodri arejea mazoezini Manchester City. Kiungo fundi, kiungo ambaye alikuwa akitegemewa na Manchester City katika eneo la ukabaji, Rodri unaambiwa amerejea sasa mazoezini, huenda mechi za mwishoni kabisa wa msimu huu akazicheza, au hofu yake ya kutokucheza mchezo hata mmoja katika duru hili la pili kuendelea, huku baada ya Rodri kuumia Man City imekuwa unga sana, watu walikuwa wanajipigia tu. Lakini Mukwala aipaisha Simba Sports Arusha. Striker hilo huyo afunga hat-trick ya kwanza mnyama atuma salamu kwa wapinzani wake Young African kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini kocha wa Yanga anakuambia Mirudi, uwanja umepunguza dozi. Bana kocha huyo wa Yanga anakuambia ubovu wa uwanja wa CCM Kirumba umeweza kupunguza dozi ili wasiwapige nyingi kikosi hicho cha Pamba Football Club. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema.